Bana, niko na shabiki wa Young Africans, MZEE wa UTOPOLO, yuko na furaha kweli kweli mara baada ya kumkanda Mwarabu. Mambo vipi bwana?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Naona una bang bang.
Bwana, katika swala la kutandaza soka kwanza niwashukuru sana wachezaji, nimshukuru alomleta wanamuita Pila Gamondi. Tunaanza na kocha kwanza. Unajua kabla mchezaji lazima kuwe kuna kiongozi ambaye ni Gamondi. Kwa hiyo niwashukuru kwanza wachezaji pamoja na kocha wao ambao Pila Gamondi. Nimshukuru kwanza engineer kwa kutuletea kocha bora, kocha makini. Na hisi mpaka sasa hivi ukizungumzia mtu anayefundisha soka safi, usipomtaja Gamondi basi utakuwa na matatizo yako wewe mwenyewe binafsi. Na hisi kila mmoja ameona ukizungumzia kwamba kwenye Tanzania hii hata Afrika Mashariki na Kati, na hisi ukikuja kwa upande wa vilabu, na hisi Yanga tuko bora kuliko klabu yoyote hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji, viongozi pamoja na kocha kiujumla. Na tujipongeze mashabiki ambao tulihudhuria jana kwa wingi, ila kwa wale ambao hawakwenda, yani nasikitika. Unakosaje kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuisupport chama lako, unakwenda kwenye kibanda umiza, mwisho wa siku unageuza goli likifungwa huko kwenye kibanda unageuka alimkashasha wewe, unageuka Oscar Oscar wewe. Yani nazungumzia wale wachambuzi wa mpira. Kwa kweli waga nasikitika kiukweli. Ila tujipongeze kwa mafanikio tuliofikia mpaka sasa hivi, na hisi kila mmoja anakubali kabisa Yanga kwa level hizi sasa hivi za kimataifa tunafika mbali zaidi. Au unaweza tukasema tumefika mbali. Mwarabu ambaye ni bingwa wa mwaka Algeria. Bwana, si swala dogo dogo hilo. Mimi sijacheza na mtu ambaye unaona kama EF, Dodoma Jiji, sijui Simbilisi. Nimecheza na bingwa wa msimu uliopita wa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba malengo ya Yanga sasa hivi ukiangalia, yani kama kweli wewe unajua kabisa kuangalia mpira. Ukiangalia kwa haraka haraka, Yanga unaona kabisa anakwenda kunyanyua ndoo ya CAF msimu huu.
Bwana, msimu huu mnakwenda mpaka finali kuchukua.
Nimesema hivi, tunataka tulivunje rekodi za watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi misimu minne walikuwa wanaishia robo finali. Ila msimu huu sasa nikimwangalia pila lake la chupili chupili, hiyo kufika robo finali tu. Bwana, sidhani kama anaweza kufika kwa pale alipofikia. Maana mi kwenye mechi zao zote nawafuatilia, kwa kweli sioni pa kwenda kupenyea, kwa sababu mpaka anakwenda kuingia hatua makundi. Unaona amevuka kwa njia ya kanuni tu. Lakini mimi nimemdunda mtu ndani nje ndani nje. Lakini tukimkosa kosa mtu sare, lakini kumdunda mtu sisi ni halali yetu mpaka unapotuona sasa hivi nahisi kwenye robo finali sisi tushavuka kiujumla. Na wakati wenzetu sisi wanaomba sasa hivi kudula za Mwenyezi Mungu pale Benjamin Mkapa, au wanaomba kudula sasa kwamba yule afungwe au atoe yule sare au yeye mwenyewe aje ashinde hapa. Hao mambo yashapitwa na wakati. Sisi sasa hivi mpaka sasa hivi ukizungumzia kwenye kundi letu mpaka sasa hivi tuna pointi zetu 8 kwenye magoli kama kifurufu 4, tuna magoli kama 9 hivi. Yaani kwenye kundi letu sisi ukizungumzia kwenye kinara wa pointi 3 ni yule Al Ahly. Ila ukija ukizungumzia kwenye ukinara wa magoli, Yanga tuna migoli 9 mwa. Na ndio maana kwenye mechi za mwisho sasa mimi nakwenda kucheza na Al Ahly kule nyumbani kwake. Huyu Belouizdad nani Medeama anacheza Belouizdad, sijui atakuwa nani mwenyeji. Kwa hiyo kule hata akifunga sijui migoli mingapi, ila CAF anachokiangalia. Yaani kwenye mechi ya mwisho hizo ndio maana nimekwambia mpaka jana ile watu wanajua Yanga shapita, kwa sababu yule Belouizdad hata akienda akishinda migoli 100 wale CAF waangalii hilo, wanaangalia kwenye mechi za mwisho hivi ni nani alimdufua mwenzie goli nyingi, ndio wanachokiangalia CAF. Kwa hiyo ina maana yule alinipiga 3 kule, mimi nikampiga 4, yani nimempiga 3 na nyongeza nikampa. Kwa hiyo CAF wanachokiangaliaga wao, nani kwenye mechi za mwisho kamdufua mtu mwenzie migoli mingi. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi kwenye robo finali mimi nishapita. Mimi sasa hivi nakwenda kule Al Ahly kule, yani nakwenda sina hata pressure, nakwenda kule kama tayari mimi nishaingia robo finali. Kwa hiyo kule nakwenda kurelax, tofauti na watoto wa muda. Nakuja hapa amekamata mapupu na bandama na figo. Kwa hiyo mimi nakwenda kule kwa kurelax, ila kuweka heshima lazima tukamuue hapo hapo nyumbani kwake. Na yule kufa hapana, mimi nataka niingie robo finali nikiwa kinara.
Sio kama mnawaachia kwa sababu imeshapita.
Sijui tunaelewana
Kumbe nafasi ya pili haikutoshi bado.
mimi nafasi ya pili intoshi mimi. Alafu ninachokitaka kingine kwamba mimi nikiongoza kundi kule, sawa, nikiongoza kule kundi kule, anayekuja kukamata nafasi ya pili huku kwa watoto wa Mudi huku na kwenda kukutana naye robo finali. Unaona mimi ninachokitaka mimi. Kwa hiyo unaona Simbilisi kwangu mimi robo finali namtaka kwa udi novumba na mali. Kwamba mimi nataka kule nikamgaragaza yule Mwarabu nyumbani kwake, alafu kule naongoza kundi. Na uwezo wao tunao, sababu tunayo. Kwa pila hili la jana, pila Winome, pila Uyangasule, tunakwenda tunamdufua nyumbani kwake, tunaongoza kundi. Yaani tunafuzu robo finali tukiwa vinara wa juu. Yaani Kwa juu kama kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa nikishaongoza kundi nikiwa kule juu kule, nakuwa na pointi zangu kama 11, ndio 11. Kwa hiyo ina maana nakuwa kinara kule juu. Sasa huku kwa watoto wa Mudi, kama toto la Mudi yule nani Aseki anakwenda kucheza na anamalizana na Aseki Mimosa. Aseki Mimosa. Alafu wale makilikili wanakuja kucheza. Sasa kama kule nani Wydad yule atashinda kule dhidi ya Aseki Mimosa. Kwa hiyo atakuwa na pointi anakuwa na pointi 9. Ila toto la Mudi kama na lenyewe litamuomba omba Mungu na lenyewe likishinda hapa linakuwa na pointi zake 9. Sasa hapa watakwenda kuangalia magoli sasa. Simbilizi kama na magoli na mpaka sasa hivi tukiangalia watu wanafungamana kipointi. Wote na 6-6 mpaka sasa hivi. Kwa mtoto wa Mudi kinachobeba ana goli nyingi. Na sisi tuna kama sisi sana sisi tunamtaka kwamba mtoto wa Mudi huyu awe wa pili, sio wa nafasi ya kwanza. Alafu tukutane robo finali kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa, nakwambia nakwenda na muamba yule nitamnyoa. Kwa hiyo ile taarifa ya kwamba tunataka tukamfukuzishe yule kocha mwezi wa 4, yule kocha wao yule mchicha yule. So anasema kwamba unakwenda kukutana naye mwezi wa 4 unaenda kumgudulia mbali. Bwana, robo finali mimi namtaka kwa udi novumba na mali. Baba nikutane mwezi wa 8, mwezi kwenye kombe la klabu bingwa robo finali. Ha, yule tulinai Pasaka yule. Na kwenda kumchapa. Na kwa taarifa ambayo nimezipata hivi punde, kwanza tangia jana usiku nilivyorudi, kwa taarifa nilizozipata za ndani na za nje, na wamegea hii hapa nikiwa kama rais wa wote Tanzania. Yule kocha wa jana, yule kocha wa Belouizdad, jana ile ile kafutwa kazi. Mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari taarifa hizo yani za ndani za nje mpaka za uvunguni mimi ninazo tayari. Kocha amemgudulia.
Amefukuzisha sababu Yanga hiyo.
Washamgudulia mbali. Yanga unajua ukizungumzia Yanga ni bingwa wa kumtimu ya kumgonga mtu na kumtimua kocha au msemaji. Na hizo watoto wa Mudi tukizungumza hili, wao wenyewe wanakumbuka alikuwa na kocha wao yule alikuwa anaitwa Robert. Unaona bana? Kulikuwa kuna hata mgogoro pale kwa watoto wa Mudi, lakini baada ya kumdufua zile Jumanne, Jumatano 5, baada ya kumdufua zile Jumatano pale, unaambia siku ule ule. Alafu sasa unajua uzuri wa Yanga ikimpiga mtu, maana hata watoto wa Mudi tulicheza nao saa 1 mpaka saa 3 ule mpira ukaisha. Usiku ule ule vikatembea vipeperushi kwamba tumekufuta kazi. Wakamgudulia mbali kocha wa watu. Kwa hiyo sasa hata yule wajana tumecheza mida ile ile watoto wa Mudi, tukamchapilia mbali, tukamgudulia mbali, tukamdufulia mbali. Wewe usiku ule ule kikapepea kipeperushi bwana, tushaka kufukuza kazi kwa kutafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi ni mabingwa wa kumdufua mtu na kumfukuza kocha wao. Kwa hiyo sisi sasa hivi kocha huyu wangapi? Wa pili. Yaani kwenye mechi za kimataifa kocha wa kwanza, kwenye mechi ya ligi kocha wa kwanza. Kwa hiyo unaona sehemu zote mbili mimi nimepiga.
Anayefuata?
Atakayefuata tena mimi nahisi atakuwa mtoto wa Mudi tena. Kwa sababu kama atakuja kuingia kwenye 18 zangu, ambao kwenye ili chocho tushaweka road block kwamba ili chocho hapitagi. Mtoto wa Mudi namuona wangu huyu hapa. Na mimi namuombea kwenye mechi ya dhidi ya nani wale nani Makilikili. Namuombea mtoto wa Mudi ashinde ili kwenye kundi lao akamate nafasi ya kwanza. Asije akanikimbia tu. Awe nafasi ya pili kwa sababu mtoto wa Mudi na mtoto wa Mudi mimi na wasiwasi anaweza kanikimbia. Kwa sababu akiangalia yani ule yani kiangalia kiundani undani, hata mwenyewe akiangalia kiundani undani anajua kabisa kule kwenye kundi la Yanga kule, kama Yanga akikamata nafasi ya kwanza na mimi huko, kwa sababu mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi nafasi ya pili kule, nafasi ya kwanza hawezi kwenda kwa sababu yule nani yule Asa Kimemosa ana pointi nyingi, ana 11. Mtoto wa Mudi akicheza kesho kutwa hapa anafikia pointi ngapi? Anafikia pointi 9. Kwa hiyo kufika kule juu kule hawezi, nafasi ya pili. Unaona yule kakaa kwenye mfumo tayari, yani ukisikia mtu kashakaa kwenye level zangu, yani kakaa kwenye zile spana zangu, yani yule mtoto wa Mudi tayari. Sasa mimi na wasiwasi mtoto wa Mudi, maana akiangalia akiingia robo finali akikaa kwenye nafasi ya pili pale, anajua anakwenda kuumana na mimi. Sasa hiyo itachezwa kwenye robo finali, hiyo itachezwa kwenye mwezi wa 4 hivi. Alafu ukivuta sasa sio wa tatu, kwa sababu huu mwezi wa pili una siku 20 na ngapi? 29. Kwa hiyo kesho kutwa tu mwezi wa tatu. Sasa mwezi wa tatu ile michuano ya robo finali ikianza, kwa mwezi wa tatu nakutana naye, sijui tunaelewana sasa. Yani mwezi wa tatu nakutana naye na mdufua. Alafu tunakaa kama siku kadhaa, kama wiki mbili tatu tu. Nakutana naye mwezi wa 4 kwenye ligi kuu. Mama mama mama. Akiangalia ule moto ambao nimeshauwasha mpaka sasa hivi, unaweza kukurupuka akakimbilia mbali.